Upete, mambo vipi?
Alhamdulillah, shwari.
Uzima upo?
Alhamdulillah.
Mambo yanaenda?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu yanaenda.
Bwana, tumezitazama timu mbili hizi za Simba na Yanga kimataifa, hususan hatua hii ambayo ni muhimu kweli kweli. Tunahitaji timu zetu zifuzu hatua ya makundi, ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho. Tukimwangaza mmoja baada ya mwingine, mnyama Simba ambaye alicheza pale Libya na Al Ahli Tripoli, umeridhishwa na performance ambayo ameionyesha?
Ya, hakuna mashaka kuhusiana na performance ambayo wameionyesha mpaka sasa hivi, kwa sababu inaonekana wazi kwamba walifanya maandalizi makubwa na wanaweza kaja kafanya kitu kikubwa kadri siku zinavyozidi kwenda. Lakini pia kitu bora zaidi kwa upande wao ni namna ambavyo wamekuwa wakiendelea kuperform mechi baada ya mechi, lakini pia wanaendelea kuonyesha ubora kulingana na kile ambacho tunakihitaji. Mara nyingi tunasema timu ukiona inacheza vizuri ni mwanzo mzuri pengine wa kuelekea kwenye hatua zinazofuata kuliko timu ambayo unaweza ukaona inacheza vibaya ama inacheza kwa disappointment. Lakini kama timu inacheza vizuri, inatengeneza nafasi, inaonyesha mwelekeo na inaonyesha kwamba kuna kitu unaweza kukifanya. It's very superb na ni enjoyment kuitazama.
Nini ambacho kimekuconvince kwa Simba kwamba yuko vizuri na mwenendo wake umeenda poa, au kwa sababu wametoa sare dhidi ya Al Ahli Tripoli ndio kitu ambacho kimekuaminisha?
Kinachoniaminisha ni kwa sababu mechi zote za CAF Champions League, CAF Confederation Cup, mara nyingi kwenye knockout stage hatutazami tu mpira mzuri, tunatazama ile objective ambayo mwalimu anakuonesha. Kama walienda na objective ya kujilinda na wakafanikiwa kwa 100% na unaona kwamba hiyo timu inaweza kujilinda, inaweza kustahamili ile pressure inayopelekwa kwa dakika nyingi uwanjani, maana yake wakiamua pengine kutafuta goli, kuna possibility kubwa pia wakaweza kutengeneza hizo nafasi zikawa kwa usahihi. Kwa hiyo sina mashaka hata kidogo na ile performance ambayo niliona, na kwangu inaniashiria kitu kizuri.
Watu wameenjoy sana kumwona Yusuf KAGOMA namna ambavyo amecheza juzi mechi dhidi ya Al Hilal Al Ahli Tripoli. Kwa dakika moja amezungumzia Yusuf KAGOMA chana na maneno yake ya nje ya uwanja. Maneno ambayo yanazungumzwa KAGOMA, performance ambayo alionyesha juzi. Kwako wewe ni tosha kuipeleka Simba nchi ya ahadi ile Simba ambayo inatamani kusema kwamba kuitawala soka la Afrika?
Waarabu wanasema jawara ama wengine wanasema yani bonge la mchezaji, sijui niseme hivyo. Lakini kwa level ipi? Kwa level ambayo tunasema ni class ambayo kwa hapa nchini unahitaji kwa ukubwa ili uweze kusema ni mchezaji mzuri ama mchezaji mkubwa. Lakini swala la kwamba taipeleka wapi Simba, hilo ni swala la teamwork zaidi, kwa sababu yeye hata akijitoa vingine kama wenzie hawakuwa tayari ama hawakuwa bora vya kutosha, bado hawawezi kufikia lile target ambayo wanajiwekea. Lakini kama ataonesha ubora mkubwa na wenzao wakamsupport kwa kuonesha ubora mkubwa, inawezekana kabisa wakafanya kitu bora kuliko hiki ambacho watu wanaweza kana kifikiria.
Yanga Afrika naye akiwa ugenini dhidi ya kikosi cha CBE pale Ethiopia aliibuka na ushindi wa goli 1-0, lakini kelele zimekuwa nyingi kweli kweli, Yanga Afrika hajacheza mpira mzuri. Comment yako ni ipi juu ya kile ambacho alikionyesha Yanga mbele ya CBE pale Ethiopia?
Nitarudia maneno kadhaa. Kwenye knockout stage hakuna mtu anayecheza kwa ajili ya enjoyment yako, hiyo moja. Lakini cha pili, siamini kama Young Africans matokeo ya ushindi yanaweza kama mabaya kuliko angecheza mpira mzuri afa akapoteza. Wakati mwingine kwenye mpira wa miguu na unamuelewa mtu akisema hivyo, lakini kuna wakati unashindwa kuelewa kwamba mashabiki wao wanataka nini, kwa sababu at the end of the day timu itahitaji kupata matokeo yake ya msingi, na mwisho wa siku hakuna mtu ambaye atakumbuka kwamba wao walicheza mpira mzuri kama wamepoteza. Kila mtu atakumbuka kwamba walishinda, na hiyo ndio itabaki kwenye records kwa muda mrefu ya.
CBE performance ambayo walionyesha, wali kusurprise au ni performance ambayo ulitaraji ushindani ni ushindani wa aina ile ambao wataonyesha kwa Yanga Afrika?
Kwa ubora wa Young Africans, kwa performance yao ya siku za karibuni, no wonders, kwa sababu karibu kila mtu amekuwa akionekana wa kawaida ama amekuwa akionekana mbovu, lakini ni mpaka ucheza nao ndio unaweza ukawa unajaribu kujiona wewe upo kwenye nafasi gani, but importantly ilikuwa ni kuona namna gani ambavyo wanaweza kaingia kwenye mchezo na wakaperform. Kwangu haikuwa surprise kucheza vile.
Kelele zimehamia kwa Prince Dube, anakosa sana nafasi, anahitaji nafasi 8 aweze kufunga goli moja. Prince Dube unamrate mshambuliaji wa aina gani?
Mshambuliaji mzuri sana. Ni vile tu sisi huwa tunaamini kwamba kila siku ni lazima ufunge, kila siku ni lazima ufunge nafasi nafasi. Ni hao ambao walikuwa wanamkosoa Mzize wakawa wanasema hatoshi, ni hao hao ambao walikuwa wanasema Jean Othos Baleke alishaishiwa, ni hao hao ambao huwa wanamkosoa kila mtu, ni hao hao ambao wanasema Aziz Ki kashuka kiwango, ni hao hao ambao wanasema chochote wanachojisikia. Kwa hiyo mimi huwa sidili sana na kelele, ila mimi namuona ni mshambuliaji mzuri, na ndio maana Ukiuliza magoli ya Young Africans kwenye Champions League msimu huu, kuna mchango mkubwa sana wa Prince Mpumelelo Dube.
Kwa hiyo una mashaka yoyote na Prince Dube?
Sina mashaka hata kidogo.
Kwa kumaliza, nafasi ya timu hizi zote mbili kufuzu group stage, Simba shirikisho na Young Africans kombe la klabu bingwa, nafasi zipo?
Nafasi zipo kwa sababu ni swala la wao tu waamue nini ambacho wanaweza kakifanya kwa wakati uliokuwepo, lakini pia ni swala la wao kuweza kufikiria namna gani ambavyo wanaweza kawa bora kadri siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu at the end of the day hakuna mtu ambaye anaweza kawa na maswali mengi kama wao wata qualify kwenda kwenye hatua inayofuata.
Watu kidogo kama wanasema Azizi ameshuka kiwango kidogo.
Hiyo huwa inazungumzwa kila siku, lakini mimi sijawahi kumwona Aziz Ki kwenye kiwango cha kusema kwamba amecheza mpira mzuri. Huwa namuona zaidi kwenye matukio. Namuona kama ni mchezaji mzuri kwa matukio kuliko kuwafurahisha watu wengi kwa sababu ya passing accuracy na vitu vingine vidogo vidogo kama hivyo.
Pete, shukrani sana.
Shukran.